Jipange. Nimeona mikono zaidi ya 10 na they are willing to get to the next class. Honestly, hii ndio itafanya uwe mfuasi wa Yesu, mfuasi aliyedhibitika, mtu anaelewa kile ambacho anaamini. Na tukasema Mathayo, you never quoted that. Well, that was Matthew. The first one was Matthew 28 verse 19 to 20.
Matthew
Mahali Yesu anasema, enendeni ulimwenguni kote, the Great Commission.
28,
Go ye. Si ndio inasema?
28,
Enendeni ulimwenguni kote. That is Matthew 28, 19 and 20.
19 to 20.
Mkafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa watu hatuwafanyi wanafunzi wa furu. I'm honest with you. Sikia vile naongea. Kuna mambo ingine hata tumeambia inafanywa na furu, hawatafanya. Umeona ndani? Because we are not doctrinating them to be full gospel members. We are doctrinating them to be disciples of Christ. Umeona ndani hao wewe? Hatuwatengenezi wewe wafuasi wa furu. Kuna mambo ingine furu tunafanyaga hata ipelekani na Biblia. Na demo ujawa kaende na dereba na furu. Acha. What I'm saying, tukitengeneza watu wao wa dini watafuata dini, waache kufuata Kristo. Sisi tunatengeneza watu ingawa wanakaa furu, wawe wafuasi wa Yesu. Amen. Matigakorwo mĩtugo ya furu mohe matue nĩyo Ngai na ĩngĩ ndĩrĩ na Ngai. Ndirĩ na mbara, nĩ ũhoro ndĩrahe. Mine is this. Tunataka watu wajue Yesu na wamjue vizuri na wafuate mafundisho ya Yesu. Ndio nasema. Ya pili, tukasema godly servant leadership. Uongozi ambao ni wa kiungu na wa utumishi. Tukasema unafanya kanisa liwe ni na nguvu, kanisa ambalo ni strong. Na nikataja hapo. Na nikasema ingawa unakuja kanisani, na hiyo wamesema hata hawa disciples wa Yesu wamesema kwa fomu yao, ndizo nilikuwa nimeshika hapa, wamejitoa na kujipeana kwa uongozi wa kanisa. That's what I'm talking about. Si lazima mtu ajitoe kwa uongozi wa kanisa, na ule uongozi wanajipeana kwao. Ndio sana nasema lazima uwe ni uongozi ambao ni wa kiungu na wa utumishi. We are there to serve you as godly leaders. Amen. Number 3, sound doctrine. Tukasema karatasi ingine ni sound doctrine, mafundisho safi. Mafundisho safi. Alafu ya mwisho ya nne tukaongea habari ya maombi na kuabudu. Prayer, fervent prayer and vibrant worship. Kanisa ambalo linaomba na linaabudu. Na nikasema we should be more of a worshiping that church than a praising church. Worship brings heavens down. Kuabudu kunaleta nguvu za Mungu chini. Na ndio Yakobo anasema ũrĩa wonete ũũru nĩ ake atĩa? Nĩ ahoe. Ũrĩa wonete wega nĩ ake atĩa? Ndũngĩina ũtarĩ ũrona wega. Kana nĩ atĩa? Na njĩra ya kũhoya no nginya igũrũ rĩke atĩa? Rĩoka rĩa gũcugurikĩra rĩ, rwĩmbo rwa ũgoci rũka. Koguo worship should ndĩrenda kwaria. Kuabudu kunafaa kuzalisha, nitumia maneno kwa unyenyekevu, kuzalisha kusifu. Maana ulipoabudu kuna mambo Mungu alikufanyia. Kama ulikuwa mgonjwa alikuponya, kama ulikuwa na shida alitatua. Sasa unatokea na wimbo wa ugoshi, si ndio hiyo? Yeah, na tukaweka 4 M's of a church. A good church should have music. M number 1 music, M number 2 message, miracle, mission. Number 5 now. Sasa tuendelee. Kitu cha tano ambacho ni tabia ya kanisa ambalo lina nguvu ni what we call church discipline. Church discipline. Church discipline. Hiyo ni muhimu. Church discipline. Kanisa ambalo liko na nguvu ni kanisa ambalo linaangalia, hey, sijui maneno ya kusema. Church discipline. Na hapa naongea habari ya nini? Ni kanisa ambalo linaangalia nidhamu. Nidhamu na ni muhimu sana. Ukisoma pale anapoongea na Korintho, kanisa la Korintho wa kwanza 5, you can quote for them 1 Corinthians 5, quote for them there against that 1 Corinthians 5 chapter 1 and 2. You are stuck. 5, 1 and 2, comma 5, verse 5, you put a comma, 5, comma 13, comma Acts, you put a comma, Acts 5, 3 to 5.
Na hii maandiko nitasoma leo. Church discipline. Nidhamu ya kanisa ni muhimu sana. Na tunapoongea nidhamu ya kanisa, kuna mambo mawili yanajitokeza hapo. One, why should the church have this discipline? Kwa nini kanisa liwe na nidhamu yake? Kitu cha kwanza, to preserve the purity of the church. Ni kuweka usafi wa kanisa. To preserve the purity of the church. Kwa nini kanisa linahitaji church discipline? Ni kuweka usafi wa kanisa. Si tuende 1 Corinthians 5. Mtu tufungue hapo. Yeah. Weka both versions, Swahili and English. That's my brief. Napenda hiyo. Yeah. Sasa tusome hiyo, acheni yenu, tusome hii. Na nyina wacho rana iko ikiwa ya muno. It is actually, is that an R? It is actually reported there is sexual immorality among you, and of a kind that even pagans do not tolerate. Hata tusiongee sana. Hakika habari imeenea kuwa, sikia, habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa na zinaa namna isiyokuwepo hata katika mataifa. Let's go to verse 5. Kwa hivyo tumesikia shida ni nini, eh? Verse 5 inasema, verse 5. Inasema, verse 5 ina maneno. Inasema, na hiyo watu wanaongea, hand this man over to Satan for the destruction of his flesh, so that his spirit can be saved on the day of the Lord. Ati mtoe huyu mtu kwa shetani ili mwili wake uharibiwe na roho yake iokolewe katika siku ya Bwana. Mnasikia hiyo maneno? Verse 13. Okay. God will judge those outside, expel the wicked person from among you. Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. I want you to get that. Expel. In other words, excommunicate. Paulo anasema, Mama Joy, nikumemerekete. Ndugu yangu kukishokera na maitiga na maiki wethi na mbere.
Nĩkũmemerekete mũno
Nikumere. Igo nĩguo kumemereka. Kumemereka nĩ kuuga atĩa? Si ni kitu inasema sema. Nikumemerekete atĩrĩ.
atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na ũtharia,
Ona tiga ũkiria hau. What I'm saying, si kitu imeonekana na imeshikwa, lakini inasemwa. Sijui mnanielewa? Na Paulo anasema huyu ndugu aliye ndani yenu ambaye anasema sema, anasema anakaa ni kama, utasoma hiyo context yote, ni kama chatu ndogo imewekwa ndani yenu. Ukisoma soma. Sasa nawaambia katika verse 13, anasema verse 13, expel this wicked person from among you. 13 anasema nini?
nao arĩa matarĩ ayo-rĩ,
Anyo acio matarĩ a kanitha rĩ, na matarĩ ayo rĩ,
magagĩcirithagio nĩ Ngai.
magacirithio nĩ Ngai na kũu.
Mũtieheriai mũndũ ũrĩa mwaganu oime harĩ inyuĩ.
Mũtieheriei mũndũ ũrĩa mwaganu ũme. Mũreciria Ngai arauga nĩkĩ? Nĩgetha kanitha wĩgĩre na ũtheru waguo na ũgĩe na hinya waguo. Sijui mnanielewa? If you read the Bible, okay, let me just say this, eh? Church discipline, it preserves the purity of the church. Inaweka usafi wa we are. Unajua leo hii mahali tumefika, hata watu wakifanya vitu waondolee kwa ushirika, wanakaa tu ndani. That's not the Bible. The Bible is very clear. We need to, lazima tuchukue, tuweke usafi wa kanisa. So that, unajua hata ukisoma Biblia, mambo mengine nashangaa sana. Sana. Na sijui kama ameshasema, nilifundisha mahali sana, nikifundisha Pentecost. Eh? Unajua Mungu aliambia Waisraeli tu Mungu physical. Akawaambia nyinyi mnapokaa katika hema zenu, muangalie kusiwe na uchafu aina yote. Na ile uchafu aliongea si uchafu hata hii ya roho, ni ya mwili. When you go for your whatever, you need to have a something. Hapa. Unachimba kashimo. Umeshasema hiyo? Unafunika. Na Mungu anasema ili nikija kwenye kambi yenu nisikute uchafu, maana nitawatoroka. That's what God said. Now, sikiza. Kanisa liwe na nguvu, lazima kuwe na church discipline. Muhimu sana. Hey, ya mutira, au mutienda, ha. Unatienda muhenda no nginya hau. Church discipline is equally important. Sin cripples the church. Dhambi inafanya kanisa to cripple ni nini? Ni kama nataka kuojia, inafanya kanisa liwe ni na uwezo wake.
Dhambi ikiingia kanisa inafanya kanisa liwe na uwete wake, na halina nguvu. It becomes a weakling, inakuwa ni dhaifu. Kama kanisa litakuwa na nguvu, lazima kuwe na church discipline. Na nikasema kitu cha kwanza, to preserve the purity of the church. Number two, to reclaim those caught in sin. Very important. To reclaim. Ya pili ni kurejesha waliopatwa katika dhambi. Nidhamu ya kanisa tunasema it should be restorative. Ni ile ya kurejesha watu. Ni mnaigua? Na Mungu amepeana mamlaka kwa uongozi ya kwamba wana haki ya kujaji watu na kwa discipline. Na sehemu ya pili, Mungu naye ana sehemu yake, kuna watu wana discipline. Ukisoma Acts chapter 5, usiende hiyo wanajua. Acts chapter 5 inaongea habari ya Anania na nani? Nani aliwa discipline? Ni mtu? Ni Mungu. Wanauza shamba. Hey, ni mwiro muno. Wanauza shamba alafu wana conspire na Anania na Safira wanasema hii mali tumeweza ni mingi, hatuwezi pelekea Mungu yote. Tara mundu mwire ti kanitha mũrehagira indo nĩ Ngai. Ĩ ti kanitha nĩ ũ? Na ndũgokere nacio okorwo nĩ kanitha ũreha tiga mũciĩ. Tondũ kĩonania na kĩũcabia nĩkĩo kĩa hii ndio ilikula ya watu. Wakauza shamba, nani aliwaitisha? Wakasema tumeona watu mitume ndugu zetu wengine wakifanya hiyo wanaleta kwa miguu ya mitume, twende tuuze yetu na ile excitement ketokea ndio na hiyo gaitwe tutaroho. Wakauza. Alafu Anania wakaambia na mke wake, ai indo ici nĩ nyingĩ mũno gũtwarĩra Ngai. Anoko nĩ mongereire ũrĩa nĩ mongereire no Ngai ndarĩaga. No korwo nĩ mongereire. So wakasema wabakishe sehemu. Anayefika kwanza ni Anania. Petro anamwangalia, anamuuliza Anania, kwa nini mmepanga kudanganya roho? Anania anaongea ongea, sijui aliongea nini. With no, bila mambo mengi, Anania akagongwa na Mungu, si alistraikiwa na Mungu na akafa. Literally akafa. Taratibu gathie. Ndio kana ni wanda maruta doctrine ici bade bade ngũragia rũcinĩ nĩ foundation class. Athikirwo nĩ mwana. Athikirwo no. No korwo angĩ ma strike gũkũ ndigane mathika mathikwo nĩ mwana. Kũrĩ andũ marutaga doctrine mathikirwo. 3 hours later mke naye anakuja na mali. Ageũkithia hiyo yote. Akoria mwarĩ ona ĩno woka. Okay. Alafu kũhana atĩa? Ah. Ũguo twĩkire nĩguo makinya marĩa makua mũtheri. Ona matirĩ mareka atĩa? Kuna discipline zingine si pastor na mzee watafanya, ni Mungu mwenyewe. Sasa na afadhali pastor kuliko Mungu. Mnajua hiyo? Mnajua hiyo? Hey, by the way, like, hey, church discipline nimekuja hapo imenikumbusha kitu. Mimi nimeshangaa na hii kanisa. Sijui roho gani imeanza na hiyo itaisha leo. I'm saying this. Nimeshangaa. Unajua nimeshangaa vitu vimeanza kupotea hii church. Kitu ambacho sijaifikiria. Imagine mtu amekuja kanisani, amejipanga alafu anaenda nyumbani moyo wake umeinama. Not in this church. When I'm here, not here. Honestly, na hiyo nitasema leo. Nakuta mtu anapoteza bagi yake, thermos, pesa. Mito ĩno yumaga kũ? Ah, ĩno ũguo ndĩngĩikara, ĩkũringwo biũ gũkũ ĩthiĩ biũ. Ndĩngĩikara. Not when I'm here. Not here. Siamini mtu anaweza kuja kanisani, anaenda nyumbani akilia. Hapana, sio hapa. Na wale walichukua hizo vitu walete, hiyo mikono yao itafanya kazi tena. Nimesema hivyo. Haitafanya. You cannot steal in church. Sio hapa ninahubiri, not here. Mtu anatembea na wewe, anatoa pesa yako, anatembea na wewe anabeba. Ah, sio hapa. Si ile church inahubiri. Na nimesema hiyo. Mugaandika umuthi ndauga ũguo. Hao ni literally nimewalaani. Literally. Msiniambie niachane nao. Not in this church. Mtu anaiba mali ya mtu kanisani, not here. Not here. Nimeanza kangiti gaka. Not here. Wewe unamwakira. Sio hapa. Unafikiri inanipea raha? Mtu anakuja anaenda nyumbani baba hana na shida. Wanageuma kanitha. Tigaka. Yaani mama Shiro huwezi acha bagi yako hapo ni uoga. Not here. Mwaigua ndĩroiga? Not in this church. Not here. Na kama umebeba kitu ya mtu kama hujarudisha hiyo mkono itafanya kazi tena. Nimeamuru leo. Haiwezi kama na watu wa aina hiyo.
Siwezi. Na sina ubaya wa moyo. Lakini kama pastor lazima niseme hiyo. Yaani hata ukienda kutoa sadaka unaenda ukinyemelea. Yaani unaogopa utarudi kwa kiti ukute mali yako. Ah, sio hapa. Ambia mwenzako sio hapa.
Sio hapa.
Yes, not here. And I'm very serious. Sio hapa. Hiyo mikono inashika shika vitu za watu kanisani. Sio hapa, haitashika tena. Na mtu atashika atatoka na hiyo mkono yake itakataa kufanya kazi. Ukimwona mlango, uko kutoka mtaani. Kama hiyo ndio inafanya hiyo kanisa. Ah. And that's church discipline. Maana kama mtu ataogopa kanisa, ni wapi ataogopa? Ah. Ndiye yako maka. The next time utakuta hata vitu zingine zimefanywa kanisa. Not here. Hapa ninataka mtu akija, hata akiacha bagi yake asahau aende nyumbani, anaikuta na kila kitu ndani yake. That's the kind of a church that I would love to have. Ukisahau kiti yako mahali uliacha, you find it safe there. Church discipline. Maana sasa unanificha sikuoni, sio Mungu basi akuone. Yes. Maana hiyo siwezi kubali hapa. Sasa tukuwekee mashemasi wa kulinde hapana. We don't come here kulinda watu. Tunakuja hapa kufundisha neno, mtu abebe neno na utajiri wa neno. Amen. Nimo mokareka wagaria ta muthuri wa nyumbani. Yeah, that's the way to go. Yaani mpaka unashinda watu nini nawasumbua. Mamuteme. Nginya gathamo cigacai wa mwana mundu akua. What is wrong with people? Unajoragia atiriri. Mundu huyu mtu ana confidence gani kupeleka vitu ya watu ya kanisani kwake? Hajui hata inakula yake. Yaani, I don't know. Ah, maana nimesema yangu sasa tungoje tuone. Tungoje tuone sasa. Tungoje tuone tu. Church discipline is very. Unaona ukisoma hii Anania na Safira, maana hata hakuna Petro hakuwepo. Hakujua nini inafanyika. Lakini kile Mungu alifanya kikafanya kanisa likawa na kichwa. The Bible says, and the fear of the Lord. Ziliingia kwenye kanisa, maana waliona kama Mungu anafanya namna hii, sisi hatuwezi fanya hiyo. Lazima tukae tukiwa wenye usafi na wenye haki kwa jina ndigetekera njinagĩra mbica na guoko ndĩng'eng'ania na kĩhonoko ũkoragia umĩte buru ya gĩthĩnji no tia gaka ti kuma mĩitũ no nĩ atonya kagaro. That's the way. Another characteristics of a strong church, very important, loving community. Loving community. Do you know a church? Okay. Loving community. A church is a community. Kanisa. Okay, you know what I mean by a community? Eh? Tunapokuja hapa sasa, sisi ni familia tofauti, tumeingia kanisani and I think we make up a community. Sasa sisi ni community moja, ni watu wa jamii moja, na ndio watu wanasemaga the family of Full Gospel. Na kama jamii, kitu kingine kitafanya tuwe na nguvu ni kuwa jamii yenye upendo. Sijui kama mnaelewa. A loving community, which is very important. That is John, kama unaandikia John 13, andika hiyo John 13 verse 34 to 35. Loving community. Now, a community ambayo ina upendo, kuna mambo inafanyaga. Moja, it takes care for one another. It takes care for one another. Inashughulika na kushughulikia mtu na mwingine. Na unaona Paulo anasema kwenye kitabu cha Galatia, inasema bebeaneni. Mjasikia hiyo? Galatians says what? Bear what? Okay. Bear one another's burden. Nafikiri Galatians inasema hivyo. Mkichukuliana mizigo. That's Galatians 6. Mkichukuliana Now, a loving community inashughulikiana, it cares for their. Na ndio naonaga hapa na leo, oh, nilikuwa ushirika Samaria, niliwaambia kitu hata hapa nitasema. Kama kuna kitu kibaya, ndugu zangu, nisikizeni. Hakuna haja ya kuingia ushirika na uhusiki na mambo ya ushirika. Maana ushirika nilisema ni mahali ambapo panakuwa na emotional support. Emotional support. Na nikasema in community setup you require emotional support, you require moral support, you require financial support. Another one. Yeah? And spiritual support. So as a community, we need to support you in all aspects. Tunakusupport spiritually, tunakusupport kihisia. Yeah? When you are in crisis. Nasikia watu wanasema, Pastor hoera. Kwa nini unasema nikuombee? Because you need my support, emotional support. Pengine mtoto wako ndio huyo amegonjeka, umesumbuka, we support you in our ways. Kuna njia ambazo tuna support, na nilisema hii maana kanisa hili ni kubwa. Kama kuna mahali ambapo unafaa kujihusisha zaidi ni katika ushirika. Na ndio kile ugo katika na dola, na hata kama unaenda kazi, tafadhali jua ushirika yako ni gani. Usiwe tu mshirika wa kanisa na hujui ushirika wa nyumbani. Sijui maana nielewa? Lazima ujue ushirika. Na kama unafungwa na kazi, fuatilia kiongozi wako, umuulize ushirika yetu inafanya namna gani, tunaenda namna gani. Mambo hayo ni muhimu sana. Maana kama wewe ni mshirika na husaidii wengine, husimami na wengine, na hii mshirika anasema nini? Shida itatokea. Unahitaji emotional support, financial support. Hata si washirika, si viongozi watasema tusikuje. Mungu mwenyewe atafanya tusikuje. Maana Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho
Avunacho.
Tori ũcio ngwatanĩro yaku nĩ ĩrĩkũ kwanza? Ũtamũnjũrie. Do you know your fellowship? Unajua ndũĩ kũrĩ ashiriki a kanitha nyina wa cira matiũĩ ngwatanĩro yao. Nĩ ashiriki ake a kanitha, ndũĩ ngwatanĩro, ndũĩ ĩkaga atĩa. Na ndio unaona hata ukija kwangu pastor nitakuuliza wewe ni ushirika gani, unakaa wapi? Kama unasema hili to ni mwana wake ada, napigia mama nyaki niwe mshirika huyo. Akisema hakujui, no Ngai okire na hinya wake. Maana sasa mimi nitakusaidiaje? Mtu ambaye anajua shirika yake hapo mkono juu. Kama unajua shirika yako mkono juu. Na ninakuja hapo nitakuuliza tu randomly kama unajua shirika. Chunga. Inua mzuri kama unajua shirika yako. Vizuri. Kuna watu wajui shirika zao. Asante. Kama hujui shirika yako inua mkono. Just be honest with yourself. Kai.
At least kuko picha. Nice.
Okay. Najua mnaogopa nikija hapa sasa nasema pastor asiniangukie. Sina fujo na wewe. I'm just teaching the word. A strong church is a loving community, a loving church. Na ndio unaona kuna mambo itatokea kwako, watu watasema, kanitha kanina wang'ania keha. Si ndio wanaulizana? Kwa nini uulizagi familia?
Ndio hiyo hapo tena.
Ũrokuĩrwo kwanza na ndũgũkuĩrwo na ndinauga nũ. Ũrokuĩrwo. Andũ maragia atĩa? Kanitha wao ĩkũ? That's what they ask. Si ndio wanaulizana? Na ni wakora kanitha witũ ĩkũ gakuria shirika yanyu. That's what we do.
Bado kuplay.
So, this is a loving church. Ĩra mũndũ tũhũthagĩria wĩra nawe. Unajua kuna watu mpaka kueleza ni nani ni kazi. Kueleza ni kazi.
Connect PowerPoint.
Ati fulani, sijui wa fulani, maana sio Sunday, si lini, upatikani, hujihusishi.
Acha na PowerPoint.
Na wengine ni fani wakati ushirika unafanya mambo ya afanyagi. Haina maneno yote.
Tutamalizana na PowerPoint leo.
Acha hiyo ipi. Ingine inakuja.
PPT.
Yako itakuja. Na nimekwambia wazi, si
Zenye
Ulimanage kuinstall Microsoft Office?
wewe, si hao viongozi watakataa.
Ulifanya uinstall?
Wewe mwenyewe ulichofanya kitafanywa.
Sinaona.
Ngai agatũma angĩ magĩe mĩhang'o, andũ ao magweterera makaigua ta tarĩ ũritũ, makaiga mĩrorere nĩgetha ũigue ũrĩa maigua na ya kũigua nĩ nditũ gũkĩra tondũ mũndũ agethaga makĩria ma kĩrĩa ahanda.
Mtu kama angepata ati unaweza extract alafu unasema ati imekataa nashangaa. Alafu kwanza ujiintroduce ati I'm a computer science graduate.
Oi, aya matiraigua ndũrĩ. This is a loving church. Unajua kanisa, in fact nimeona kanisa kwanza ile yetu ni mzuri. Tukiingia, tunaingia mizigo yote inakuwa rahisi. Si ndio inakuwa? Unakuta tumeingia kwa mtu, huyu anashughulikia hapa, huyu anashughulikia hapa. Mpaka wengine wanakuja hapa wanajaribu wanalia machozi hapa. Ndire ciragia nĩguo mũhana. Tondũ tũrĩ kanitha kaihũrĩtwo nĩwe nawe nĩ wĩigaga ta mũndũ wa community ĩyo.
Ewe.
Si ndio hiyo? Yeah, jiweke kama mtu wa hiyo community. Hapana kaa hapa ndani, lakini si kama uko ndani. Kaa ndani, ingiza kichwa, ingiza mguu, ingiza mawazo, kaa ndani ukiwa wote. Pana kaa nusu nusu. Na kama unakaa nusu nusu basi hiyo ingine nusu mahali liko basi mimi nitakuruhusu uende huko. Ndio wale wanataka kukaa ndani, tunakaa ndani. Tunakuwa a loving community, a loving church. Si Bwana Yesu asifiwe. Wow. Do you think we should be? You can assess ourselves. We can assess ourselves. Tunaweza jitathmini whether we are strong church or not. Another characteristic of a strong church, tabia nyingine ya kanisa lililo na nguvu, na nafikiri nataja mbili itakuwa sawa, ni holistic stewardship. Holistic stewardship. Nitatafsiri kwa Kiswahili tu. Holistic stewardship. Yeah, exactly that one. That one you quote from the book of, where am I? You quote from the Second Corinthians 6, 3 and 4. 3 and 4. Whatever, it's okay. Holistic stewardship ni ile kuwa wakili kikamilifu. Unajua nimesema wakili sana mshindi. Gũtuĩka mũramati. Na mũramati, you know holistic means what? Unaona jina whole? Si ile whole ya kuwa sijui holistic. Look at that term, holistic. Eh? Holistic stewardship. Now, okay, well,
The Bible.
not in Second Corinthians.
Bible.
Okay. Lakini maandiko inasema mtu, oh,
Second Corinthians 6 verse 2.
let's go to verse 4. I think verse 4 is better. Verse 4. Verse 4. It should be verse 4. You there?
Yeah.
Yeah.
Nini tumeandika? Second Corinthians chapter 6, chapter 2, chapter 2.
Second Corinthians 2. 6, 3 and 4, eh? Okay.
Niambia chapter 2.
Okay, sasa hii bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Ukiangalia version zingine, rather as servants of God we commend ourselves in every way, in every way. Other version says rather as stewards. I don't know whether you have such a version. As stewards. Not even servant. Nasema as stewards, because even a servant is a steward. Mtumishi si anapatiwa mali ya wenyewe. Lakini version zingine, I read another version that says ya kwamba we should be, rather we should act as stewards. That's what I'm saying. Holistic stewardship. Yaani, hebu nisikize, kama kuna kitu kinafaa kiwe na kanisa ambalo lina nguvu, ni watu ambao ni watumishi, eh? They are stewards in all aspects. Ni watumishi ama ni mawakili, kisha inasema mawakili, eh? Aramati a maũndũ ma Ngai na njĩra ciothe. One, we need to be stewards with our time. Stewards. Time. Mathaa. We steward.
Tuwe watumishi aramati. We need to be stewards when it comes to time management. Hey, time.
Hakuna iko na
Manage your time. Very important. And the Bible says in, I think, Ephesians, as we redeem time. Zinasema mkikomboa wakati maana mnaishi siku za ovu. We need to be time managers. And I would love to be one. That's why I normally have that program. Na ikifika saa 6 ile tumeweka mimi namaliza. Haijalishi kama nimemaliza saba na I want to be a steward, a time manager ambaye siwezi laumiwa. Maana si mwenye hii time atakuuliza, what did you do with all the time that I gave you? Si atakuuliza ulifanya nini na time yote alikupea. You know there are people who are not good time managers. They don't manage time.
Moja tu.
Eh? Hawajui kuweka wakati, hawajui kujipanga na kuweka masaa yao. We need to be stewards. Ikifika ni time. Number 2, talents and gifts. Talents and gifts. Ile karama umepewa, lazima uwe mwaminifu. Hey, hey. Mwaminifu. In talents and gifts. If you are talented in whichever area, are you faithful in that? Wewe ni wakili, wewe mwanamati mweke. Yeah? Now, why do we have such programs? Kwa nini mnaambiago kama mfano nasema devotion inaanza masaa haya? Si ni time tunataka mtu aimanage. Ama andũ ama tukisema service inaanza, we want to manage time. And we need to be faithful with that. We need to be stewards, tuwe mawakili, tutuike aramati. Ikifika ni zile karama Mungu ametupa. Kwĩ mũndũ ũikaraga kanitha nena kĩheo no tũgũstruggle na ndangĩrutithia wĩra. Seriously, nena hatiri, hakuna mahali nafanya kitu. Hakuna. This person is talented. This person is gifted, but he is sitting on that gift. Amekalia hiyo talanta, hiyo uwezo, hafanyagi mahali. Na niwaambie leo na mnisikie mzuri. Kama kuna mahali na kanisa ambalo linafunguliwa milango watu wanafanya kile wanaweza, hesabu ni Kagoto. Ama hesabu ni wapi? Ila mundu no tonanagia kiheo gĩaku. No tatuonagia. Wewe ndũkĩrutithia wĩra wone. Utafanya kazi ushangae. You know, some people are so good, they just come, they sit down, they do nothing, but they are gifted. The Bible Biblia inaongea habari ya mtu ambaye alienda safari ya mbali. Si mnakumbuka hiyo? That man who gave out five talents. Was it?
Yeah.
Bana, mlango it was 5, 2, 1.
5 5 2 1.
Yeah, mtu ambaye alienda anasema ufalme wa Mungu unafananishwa na bwana mmoja ambaye alitaka kwenda safari ya mbali, akaita watumishi wake, mmoja akampa talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1. Baada ya muda mwenye mali hii akaja akihitaji hesabu kwao. Mwenye 5 akaja akasema, bwanangu, uliniachia 5, nimechuma 5, ndio hizi. Akaambiwa, well done, good and faithful servant. Mwingine wa 2 akakuja confidently anasema, uliniachia 2, nimeleta zikiwa 4, kwa hivyo nimekupatia zingine faida ya 2. Well done, good and faithful servant. Wa mmoja alipofika, weko wewe mwenyewe ako ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte. He gave a lot of funny stories. Ambiwa, you wicked and evil still. Sawa, acha niache. Na maneno nasema, unajua ni miaka hata hiyo moja ilipewa nani? Tarora menyerera andũ amwe mathiĩ kanitha atĩrĩ, hihi na Teresia nĩwe wĩnithagia, nĩwe wĩkaga, wakĩregire na gĩa kuona ko watunyirwo tene ĩkĩneanwo kũrĩ ũcio wĩna nyi.
Niweke kwa hiyo moja.
Hebu ambia mtu chunga usinyang'anye yako, my friend. Because hizi yako si ni ya kuhudumia Mungu. Ukiikalia itahama.
Niweke hiyo moja.
Alafu sema aka nitaigua hata na taigekire. You know, you just give us a story. Eh?
Nimeweka.
Nilisikia ndani yako kama kulikuwa na kitu. Unajua, even gifts they need to be developed.
Si mimi.
Unafaa and vile unahudumu as you serve, Ndivyo zinaendelea kukomaa, ndivyo zinaendelea kukua. So ukikalia ukose kuifanyisha kazi, haitakaa sana. Unajua mimi nashangaa na mtu. Hata mtu anaweza kosa kuja kanisa saa hiyo. Tondu akĩheo gĩake.
Tukimaliza na
Mothe ndigũthiĩ, ndĩre njigua ũrĩa gũikaraga itarĩ. Ikara gũkũ gũkũgĩa baya. Kinya ũkerwo kuma kwega kama ingĩgĩthire. Ndinamenya kana absence yakwa. You know there are some people behave like that. Kama yeye ndio akĩgoco, kĩgoco mũrĩe mwega.
Inafika huko.
Kĩgoco nĩ njambia kũiga ĩkona. Sunday ĩyo ndigũthiĩ gũthũkane, mamenye nĩ njũĩ gũkũ ĩ.
alafu kijana yangu
Ngai akarahũra ũtarĩ wa kũiga hĩndĩ ĩyo. Akaina mũrĩ, ũyũ atũraga kũ?
Fiti.
Yaani ni kama mtu ameishi wapi?
But akitumia kitambo another person akichukuliwa.
And finally, hata sijama, talent gives ability and resources. Sikia hiyo yote. Ability, talent, hata resources indo iria Ngai akũhete iria ũthũkũmĩte. Onacio tuka mwĩhoke icunjĩ ciaku cia ikũmi, mũro waku wa mbere, ngatho ciaku, ndũkiuge icio ingĩ, mĩhĩtwa yaku. Huh? All those things. Na mimi nilishangaa. Elder niliuliza watu wa foundation class, nikawachokoza tu sasa, nani aliwaambia mtoage tithe? Later I asked them that. Maana mmeshasikia tumesimama tuseme mtu alete tithe. Mmeshasikia tumesimama tunasema watu walete tithe. Yaani tunasema tunahubiri mambo ya tithe na tunasema lazima kila mtu alete. Tunaongea hiyo maneno hapa. Tunaongea hapa. Lakini niuliza watu wa foundation, nani aliwaambia mtoage? Maana hakuna mahali tuliita hiyo mkutano tukasema atoe. Kumbe wanajua neno Bwana. Na wanaelewa kile mtu
warudi.
Mtu amechukuliwa
anataka. Are you faithful with what you have? Because even your resources, they are required in the kingdom. Na ndio unaona Psalms inasema, nafikiri Psalms inasema hivi. Ama Biblia inasema, I'll come back to my senses. Even what you have is not yours. Maana steward hana kitu yake. Si ni kuachiwa atunze. Hata wewe mwenyewe you're not yours. Hebu sikia?
Kulikuwa na search algorithms.
Hata wewe mwenyewe Even you yourself, you are not yours. Wewe na wewe wako wewe mwenyewe.
Lazima imani.
You belong to someone. Everything belongs to God. Yourself, your talent, your gift, your money, your everything. Count yourself as a steward. Yaani kama wewe ni wako mwenyewe, Mungu akisema leo natoa wewe, si unaenda tu. Anatoa tu to breath. Na unajaribu Mungu niongeze miaka. You are not yourself. You have to go.
Job 42 verse. Job 42 verse
Finally, outreach and evangelism. Outreach and evangelism is another characteristics of a strong church. Outreach and evangelism. That is Matthew 28 again. That is reaching the lost. Outreach ni ile kufikia wasiofikiwa na kueneza injili.
18.
Hiyo ni dalili ya kanisa lililo na nguvu. Kanisa lina shauku ya kutafuta mioyo. And I said this, those poems are very important. Music, message, miracle, mission. Unaona vile nimeleta tena?
In verse 18.
Yeah.
Ni kutoka 18.
Na ndio mnaona tuna invest pia kwa injili.
18 to 19.
Injili tunatoa pesa watu tutiramaka ni cigana. Onakorwo gũtikuoneka mũndũ ũmwe no nĩ tweka ũrĩa Ngai ekĩte atĩa.
All authority in heaven and earth has been given to me.
Because out of what we are, kile tunahubiri huko, Mungu anaanza weka tu neno kwa moyo wa mtu ianze kukoroga yeye mpaka afike mahali akubali Yesu.
Outreach.
Na hiyo ni muhimu sana. So those are the characteristics of a strong church. How many have you written down? Good student.